Na mtazamaji, kwa mara nyingine waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Musalia Mudavadi, ameonekana kutofautiana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, na hata ameweza kumshambulia vikali Raila Amolo Odinga baada ya Raila kufichua kwamba wale makamishna wa IEBC ambao waliweza kujitenga na matokeo ya uchaguzi mwaka jana, nazungumzia Cherera 4, waliweza kuhama nchini Kenya kutokana na kuhofia hali yao ya usalama. Hata hivyo, Musalia Mudavadi anasema kwamba makamishna hao waliweza kutoroka Kenya kwa sababu walijua wazi kwamba walikuwa wamefanya makosa makubwa wakati ambapo walikuwa wanataka taifa hili liweze kugonganishwa. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba Raila Amolo Odinga anawadanganya Wakenya kwamba makamishna wa IEBC ambao ni Cherera 4 waliweza kuhofia hali yao ya usalama na ndio maana iliweza kufanya wakaweza kutoroka nchini Kenya na kuelekea kule ughaibuni. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Raila Amolo Odinga na Musalia Mudavadi wanaonekana tena kuweza kurushiana cheche za maneno, ambapo Musalia anatofautiana sana na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Je, unafikiria kwamba ni lipi ambalo liliweza kusababisha makamishna wanne wa IEBC, nazungumzia Cherera 4, kuweza kutoroka Kenya? Je, unafikiria kwamba walikuwa wametangaza matokeo ya uongo ama labda walikuwa huenda wangeweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria?